Kwamba wakazi wa mji wa Kakamega wanazidi kupata nafasi ya kipekee kutangamana na wanahabari wa Radio 47 kwenye msafara wa CapeMedia na mamlaka ya fedha zilizotekelezwa, yaani UFAA. Msafara huu unaendelea kuzuru mji wa Kakamega kwa siku ya tatu na umezidi kutoa himizo kwa wakazi kuendelea kufuatilia fedha zilizotelekezwa na ambazo huenda zilisahaulika au ziliachwa na wapendwa wao waliofariki dunia. Tuelekee katika kaunti ya Kakamega tupate yale ambayo yanajiri moja kwa moja.
Alright, kwa hivi sasa mtazamaji wa runinga TV47 tunakuja live kutoka upande wa magharibi mwa Kenya, na nikiwa nimesimama kwa hivi sasa tuko upande wa Ishisiru.
Siru H0 Center,
Ishisiru. Ishisiru Center. Ishisiru Center, tukitoka hapa tunakuelekea upande wa Buchinga. Alafu Buchinga tunakwenda upande wa Makunga, alafu tunaingia Shianda, Ekero, alafu Mumias Town pale vile.
Makunga, Shianda, Ekero, alafu Mumias Town.
Habari yote ambayo tumekuwa nayo kuanzia siku ya Wednesday bila shaka ni kuhusiana kuambia Wakenya wa Western ama ukipenda Kakamega pale vile ya kwamba UFAA kuanzia Monday tarehe 16 mpaka tarehe 20 watakuwa upande wa Bukhungu Stadium. Ikiwa leo ni Friday, roadshow ilianza siku ya Wednesday kama kawaida. Wednesday tulikwenda upande gani ndugu yangu Masai?
Asante sana. Wednesday tulikuwa tunajumulisha watu wa ruti ya kuelekea Vihiga hivi, tukaelekea sehemu za Butere, alafu tukarudia ndani sehemu za lower side ya Vihiga, alafu tukarudi Kakamega Town.
Hiyo ni siku ya Wednesday by the way, tulikwenda mpaka sehemu za Butere pale vile, ikiwa habari kamili ni kuelezea wakazi wa Kakamega County kuhusiana na UFAA, yani Unclaimed Financial Assets Authority. Manake hili ni shirika lile ambalo linakusanya zile pesa zimelala katika akaunti mbalimbali, ama kama ulikuwa umeinvest katika shares, katika microfinance, na vile vile pia ulikuwa umeacha balance katika kampuni za mawasiliano hapa nchini Kenya, wao wanakusanya zile pesa na kuwatafuta wapendwa wa wale ambao walikuwa wameacha zile pesa katika accounts mbalimbali hapa nchini Kenya. Ndio maana wameamua kukita kambi katika sehemu ya Kakamega County, maana kulingana na utafiti wa UFAA wanasema kwamba Kakamega County ni mojawapo ya wananchi ambapo pesa zao zimelala katika UFAA. So leo tuko katika roadshow, unaambia nini wakazi wa Kakamega kuhusiana na hela ambazo ziko katika UFAA? Wafanye namna gani? Waje kivipi? Waje na stakabadhi gani? Kuanzia saa ngapi katika stadium ya Bukhungu?
Asante sana wakazi wa Kakamega kwa jumla, nawaambieni nyinyi ni matajiri, maana kulingana na UFA tunaambiwa watu wa Western Kenya, Kakamega kwa jumla mko na karibu na bilioni 2 ambayo tunahitaji mkuje mchukue hizi pesa ambazo ni zenu, ambazo mnaweza kuwa mmeacha katika benki, mnaweza kuwa mmeacha katika sako, mnaweza kuwa mmeacha katika vyama vyenu mlikuwa mnaunda alafu mkasambaratisha, lakini pesa mkaacha pale benki. Unaweza kuwa umeacha kwa simu yako ya akaunti, au ulikuwa umechukua insurance policy ambayo ikamachua, lakini hujapata hizo hela. Kwetu tunakwambia ikiwa ni wewe mwenyewe njoo tu hapa Bukhungu Stadium Monday kutoka tarehe 16 hadi tarehe 20, ikiwa on Friday, kuja tu na kitambulisho chako. Ikiwa unafuatilia mali ya mtu wa jamii ambaye alifariki, tafadhali kuja na death certificate yake na kopi ya kitambulisho yake. Tutaangalia katika database yetu, tukipata pale tutakwambia form za kujaza, then within 2 weeks tutahakikisha hizo hela utakuwa nazo zikuwasaidie katika majamii zetu.
Asante sana. Anaitwa David Masai. David Masai bila shaka ni mmoja ambao wanafanya kazi katika UFAA, akikwambia kwamba wewe mkazi wa Kakamega, pesa zenu zimelala katika akaunti yao ambao iko upande wa Central Bank of Kenya. Kwa hivyo ni uchangamke, ufike upande wa Bukhungu Stadium, tuelewane. Bukhungu Stadium itakuwa ni kuanzia Monday, yani Monday next week tarehe 16 mpaka tarehe 20. Njoo uchukue chapaa ili ziweze kukusaidia wewe na familia. Kwa hivyo roadshow kwa hivi sasa tunaelekea upande wa Buchinga, tukielekea upande wa Makunga, Shianda, Ekero
Makunga, Shianda, Ekero, mjini Mumias Town.
mpaka Mumias. Lakini yote tisa ni kwamba pia tumetembea pia na watangazaji pia wa Radio 47 hapa ndipo, kama vile MC Jafe, MC Katela katika story nzima kuambia jamaa kuhusiana na UFAA. Lizi Mtuku ukiwa katika studio zetu za TV47, back to you madam.
Hapa ndipo.
Asante sana Mwashumbe, nguvu ambayo ameipa taarifa hiyo ni nzuri zaidi na inaeleweka, ni kwa kuwa wengi wa Wakenya hawajafahamu kuhusiana na pesa ambazo huenda zimewekezwa, wapendwa wao wakafariki dunia, na Radio 47 ipo katika kaunti ya Kakamega kukuhamasisha kuhusiana na hilo, na una nafasi ya kutembea kujua mengi kuhusiana na haya.